Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikao kama hiki cha khairi, kikao ambacho tumekusanyikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika kikao hiki cha khairi, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, unwani ambayo nimechagua katika muhadhara wetu wa leo, tunazungumzia maqasidu makhluqatillah, makusudio ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu kama huu. Bila shaka twafahamu viumbe vya Allah ni vingi sana, na muda wa muhadhara haulingani na kuhadithia au kuelezea makusudio ya kila kiumbe, kwa sababu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni katika makhluqat, kuanzia arsh, kuanzia kursi, kuanzia samaa na ardh, malaika, majini, wanyama, ndege, hasharat, wale wadudu mbalimbali, wa mwisho mwanadamu. Manake mwanadamu ni wa mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratu Ad-Dahr, hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, alikuwa ni kiumbe ambaye hatajiki kabisa. Ndipo pale malaika walipoambiwa na Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumweka mjumbe katika ardhi, kusudio mwanadamu. Malaika wakamwambia, taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lam. Kwa sababu walitangulia viumbe wakafanya uharibifu, wakaleta uchafu katika ardhi. Kwa malaika akasema, sisi yatosha, tunakusabih, Tunakutakasa ya Rabb, lakini unampeleka mjumbe ambaye ataleta ufisadi mkubwa katika ardhi. Mwenyezi Mungu akasema mimi najua musito kijua. Kisha akabainisha Allah fadhila za baba yetu Adam ambaye ndio mwanzo wa mwanadamu, kwa yeye ni mbora kuliko viumbe vyote. Ndipo pale akaanza kumfundisha baba yetu elimu ya kujua kila kitu, majina ya kila kitu. Kisha kwa elimu ile akawa ni mwenye kumfadhilisha kuliko malaika. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum. Kwa Adam akatangulia kielimu, waliposhindwa akasema hatujui. Allah akamwambia Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, wape habari, waeleze. Kwa utapata alikuwa na fadhila mwanadamu kwa elimu aliyompatia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa makusudio ya kila kiumbe, lao tutashika arsh, kursi, samawat na ardh, viumbe ni vingi, lakini nitachagua baadhi ya viumbe ambavyo vina alaka na sisi, tukianzia sisi wenyewe wanadamu na mambo ambayo inatufika sisi wanadamu, na mambo hayo ni katika makhluqatillah, ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tuangalie baadhi ya viumbe ambao vitakuwa ni wepesi kueleza makusudio yake kulingana na wakati wetu. Lakini kiumbe mbalimbali ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba kina makusudio yake katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba vitu kiupuzi tu, la, vingine ni mapambo, vingine vina hikma yake. Tutakuja kueleza katika safari yetu ya mazungumzo haya ya unwan maqasidu makhluqatillah. Fallahu tabaraka wa taala huwa al-khaliq. Kwanza kabisa tunafahamu katika asmaillah, majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna jina hili tukufu al-khaliqu, kisha al-bari'u, kuna muumbaji. Al-khaliqu ni ismu min asma'illahi ta'ala, na jina kama hili lina sifa ndani yake ya al-khalq, uumbaji. Uumbaji ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kwa elimu aliofikia hatoweza kuumba, hata tukaona maajabu kwa siku hizi kuna robot wa kupikia, robot wa kukupelekea gari, wewe unakaa tu kama waziri. Kuna robot wa hiki na kile, mashallah, hana gharama, hakuli ama hakunywi, ni betri tu mchaji. Hajafikia kuwa ni kiumbe, ile ni sanaa. Mwanadamu Mungu amempa elimu ya kufanya yale ambayo anaweza kuyafanya, yale mengine makubwa hakupewa kama roho. Lao wangejua na elimu hiyo, basi hao marobo wangekuwa basi ni wakisawa sawa, lakini roho haijulikani. Qul ruh min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalil. Ambiwa Mtume, waambie roho aijuae ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuthibitisha hilo katika Qur'ani kwamba wanadamu hawezi kufikia elimu kama hii ya al-khalq, uumbaji, pale alipoambia lao mungeweza mungeumba dhubaba, dhubaba tu, nzi. Lao mungekuwa mnaweza kuumba, basi msijipe tabu kuumba umbile kama mwanadamu na umbile lingine kubwa kabisa mahayawani. Nzi tu wajaribu waweze kuruka na kula, kisha ndani yake ya mdudu kama ule mchanga sana au mdudu wa chungu alivyokuwa mdogo, ndani kuna roho, kuna matumbo ya kula, kuna mahali pa kunywa. Haya, mashini gani hiyo ambayo itaweza kumwona mdudu ule mdogo? Hii yathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye khaliq peke yake, ndiye albari li jami'il makhluqat. Kwa sifa ya uumbaji ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kiumbe amempa makusudio yake, imma maqasidun shar'iyya, makusudio ya kisheria yenye alaka na ibada na dini, Au maqasid kauniya ni ulimwengu, ima vimeleta kung'arisha anga, kutoa mwangaza kama jua, kama nyota, Inna zayyana as-samaa bizinatin al-kawakib, nyota zinapamba. Kwa hivyo hizo ni katika maqasid kauniya. Lakini yale ambayo ni maqasidu shar'iyya, utapata mwanadamu kwanza ndo tunamwanzia naye katika kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiumbe ambaye ameumbwa kwa makusudio makubwa sana, nayo ni maqasidu shar'iyya. Lakini huu mwanadamu ni yupi, ikhwatal iman? Tumeanzia kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla hatujakwenda kueleza makusudio ndani, tumsome kidogo huyu mwanadamu kwa umbile ambalo Allah amemuumba kutoka baba yetu mpaka kufika kwetu sisi. Na katika Qur'ani aya nyingi mbalimbali ambazo zinathibitisha umbile la baba yetu Adam mpaka kizazi chake ambao ni sisi, kutoka kwa watoto wake Kabili na Habili teremke mpaka zama zetu hizi, na wanaendelea kuzaliwa ni katika kizazi cha baba yetu Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya mbalimbali za Qur'ani umbile la mwanadamu kutoka kwa baba yetu Adam pale lilipoanzia, na aya kama hizi ni nyingi, ikhwatal iman, katika Qur'ani. Wala aya hizi hazina taarudh, mgongano, wala tanaqudh, kwamba aya hii kama inapinga aya nyingine, kama wanavyodai wale az-zanadiqa wal-jahmiya. Kuna madhehebu mabaya yanajulikana, Zanadiqa na Jahmiya. Na Zanadiqa ni miongoni mwa wale wanafiki ambao wanadhihirisha Uislamu lakini ndani yake kuna ukafiri mkubwa sana. Wamekutanishwa katika magrupu haya ya wanafiki, lakini wana mabaya zaidi kuliko hata wale wanafiki waliojulikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile Jahmiya, wale ambao wanapinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa unaposoma vitabu vyao na vitabu kama vile ukawa unavipitia, utaona madhehebu yao kuwa ni madhehebu ya batil, au itikadi zao ni itikadi fasida. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ana kitabu au risala ndogo sana ambayo inawarudi hawa wanaitwa Zanadiqa na Jahmiya. Na kitabu hiki alikiandika kipindi kile ambacho wamedai kuwa maneno ya Allah yagongana yenyewe, na wakachukua baadhi za aya ambazo ni mutashabiha, aya ambazo zafanana, wakasema umeona, tazama Allah hapa anasema hivi, mara aya nyingine anasema hivi, kama hii inapinga ile. Sasa wakawa wanatatiza watu kupitia Qur'ani, lakini kwa uchache wa ufahamu wao Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani kama alivyosema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wanavyoni wakatoka imara kuweza kubainisha haki baada ya mtume na maswahaba zake, ili kuondosha huu utata unaodhihiri katika kila zama. Na Alimamu Ahmad bin Hanbal aliwapata hawa Jahmiya na Zanadiqa wanaikosoa Qur'ani na kuitia shaka ndani yake, na miongoni mwa aya ni hizi ambazo tunazisoma ambazo zinathibitisha umbile la baba yetu Adam alayhi salam. Aya ni nyingi sana. Wanasema kuna aya inayosema Rabbul Mashriq wal Maghrib, Mola wa mashariki na magharibi. Kuna aya nyingine Rabbul Mashriqaini wal Maghribaini, magharibi ngapi? Mbili na mashariki mbili. Kisha kuna aya nyingine wanasema Rabbul Mashariq wal Magharib, mashariki sasa plural nyingi na magharibi nyingi. Sasa sema ni vipi sasa? Mara yeye ni Mola wa mashariki na magharibi, mara ni Mola wa mashariki mbili na magharibi mbili, mara yeye ni Mola wa mashariki zote na magharibi zote. Wanasema mbona maneno hayaeleweki hapa? Hao ni Zanadiqa Na Jahmiya. Wanasema aya nyingine, wanasema Allah anasema yaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hakuna kuulizwa. Kisha Allah anasema katika aya nyingine, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun. Hapa anasema hakuna, hapa anasema ipo. Wakawa wanatia shubha kwa watu, watu waone kweli Qur'ani ina tanaqud, kuna aya zenyewe zinagongana. Lakini bingwa huyu Imamu Ahli Sunna wal Jamaa Ahmad bin Hanbal akatunga kitabu, risala ndogo tu, Ar-Radd ala Zanadiqa wa Al-Jahmiya, na kitabu kama hiki amekiita jina hiyo, fima shakkat min mutashabihati al-Quran wa ta'awwalathu ala ghairi ta'wili. Kitabu risala ndogo, lakini wanavyoni wa sasa wamekisherehesha mpaka mujallad mkubwa sana. Risala ndogo ya karatasi 7-8, lakini imepanuliwa kimapana sana. Umuhimu wa aya kama hizi ambazo wanaziona zinagongana ili watu waweze kuzifahamu, na nitataja baadhi zake ili na wewe unaposoma Qur'ani katika aya hizi ambazo zinataja umbile la Adam alayhi salam. Ni aya iliyoko katika surati Fatir aya 11. Allah anasema wallahu khalaqakum min turab, Allah amewaumbeni nyinyi kutokamana na nini? Na mchanga. Thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. Sasa mahalu shahidi tuchukue mwanzo, Allah anasema khalaqakum min turab, Allah amewaumba kutokamana na mchanga, na hili ni umbile la baba yetu Adam alayhi salam ndio linaanza. Aya nyingine katika suratu Safat Allah anasema fastaftihim ahum ashaddu khalqa amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize hao wanaokanusha kufufuliwa kutomana na uhai ambao umeukosa, watu washalala katika makaburi, wanakanusha hakuna tena kufufuliwa. Waulize ahum ashaddu khalqa amman khalaqna, wao ndio mabingwa wa kuumba ama sisi ndio waumbaji? Allah anasema. Kisha akasema inna khalaqnahum, hakika yetu sisi tumewaumba wao min tinin lazib, kutokamana na udongo ulioshikamana. Haya, aya ya kwanza Allah anasema khalaqakum min turab, Suratu Fatir. Aya ya pili inna khalaqnahum min tinin lazib. Wakachukua aya kama hiyo. Tazama, uone mara ameumbwa na mchanga, hapa mara udongo. Hii ni aya ya pili. Aya ya tatu katika Suratul Mu'minun wakaichukua walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tumewaumba kutokamana na udongo ambao ni mgumu. Kule tini lazim, hapa sulalatin min tin. Wakaichukua hiyo aya, wakaleta aya tatu walaqad khalaqnal insana iliyo katika Suratul Hijr aya 26 mpaka 31. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Si turabi tena, si tini tena, wala min sulalatin min tin. Sasa toka wapi mwanadamu? Min salsalin min hama'in masnun, ya maana toka katika matope yenye harufu. Hii imekuwa si mchanga, si udongo. Sasa toka wapi mwanadamu? Matope yenye kutoa harufu. Waljanna khalaqnahum min qabl min nari sam, na jini tumemuumba kutokamana na moto mkali usokuwa na moshi. Min nari sam, ile wahab zile za moto ambazo hazina moshi, ule moto pale ndio aliumbiwa nani? Jini, mwanzilishi huyo, baba wa majini Ibilisi, ndio wa kwanza. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Aya zinaendelea. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un Illa iblisa aba, illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Hizi aya inabainisha ameumbwa kutokamana na hama masnun, matope. Ule udongo unapokuwa umeuchanganya ukauchanganya ukaufinyanga ufinyanga, baadaye unatoa salsal. Salsal ni sauti, chup chup chup. Unapofinyanga ule udongo unatoa sauti. Inapotoa sauti ikaitwa salsal, kalfakhar. Kile chungu kikishikana, ule udongo wa chungu mwekundu ulioingizwa katika moto ukashikana, unakuwa mgumu, ukiugonga unaanza pia kutoa sauti ile ya mshikamano, kwamba mwanadamu alipitia hapo. Umbile lilipokauka la udongo, Allah anasema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Umbile la baba yetu Adam. Aya nyingine wakasema khalaqal insana, Suratul Rahman. Na imamu watu hapa amesoma aya ambazo leo zipo darasani kwetu. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar, ay tini yabis, udongo uliokauka kama chungu cha udongo kile, vile viungo vinauzwa, ndio fakhari zile. Wa khalaqal janna min marijin min nar, kamuumba kutokamana na moto. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiba. Hizi aya ni nyingi. Tumepata ngapi jamani? Min turab, pili min tinin lazim, tatu min salsalim min sulalatin min tin, aya nne min hamain masnun. Sawa, ya mwisho tumepata min salsalin kalfakhar. Madini mbalimbali hizo zote umbo mwanadamu. Wakasema ona, angalia aya zinagongana. Tungeambiwa moja tu, min tini min turab, basi intaha al-amr. Kisha na kuna hizo zingine ambazo ni zetu, min ma'in mahin min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Aya mbalimbali ambazo zinathibitisha umbile kama hili. Kwa utapata al-Imamu Ahmad bin Hanbal katika kuwarudi hawa Zanadiqa na Jahmiya katika kitabu chake akasema hadha bad'u khalqi Adam. Aya zote hizi zinathibitisha umbile la baba yetu Adam. Khalaqahu Allahu awwalu bad'ihi min turab. Kwanza Allah alimuumba umbile lake likianza na nini? Na mchanga. Eleza ile hali ya tatawurat, mabadiliko ya uumbaji kutoka step 1, step 2 mpaka umbile kukamilika. Kwa wanasema al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah katika hii risala yake Ar-Radd ala az-Zanadiqati wal-Jahmiyya fima shakkat fihi min mutashabihati al-Quran, anasema hili ni umbile la baba yetu Adam. Kwanza kabisa Allah ameanza na mchanga, thumma min tinatin humra, udongo mwekundu ukafuatia, wa sauda, udongo mweusi, wa baydha, na udongo mweupe, wa min tinatin tayyiba, udongo mzuri kabisa wenye harufu mzuri, wa sabgha, na udongo ambao kidogo hauna harufu mzuri. Falidhalika, anasema kwa ajili ya maelezo hayo utapata katika watoto wake tayyibun, kuna watoto wazuri wa Adam alayhi salam, wa khabithun, na kuna watoto wengine si wazuri, aswadun, kuna wengine ni weusi, ahmarun, kuna wengine ni wekundu, wa abyadun, na kuna wengine ni weupe. Anasema katika kitabu chake, thumma balla dhalika turab, stage ya pili, kisha akaurowesha ule mchanga, fasara tinan, ukawa udongo. Falidhalika qauluhu ta'ala min tinin, ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema kutokamana na udongo. Falamma lasaqa tina, alipo ufinyanga na kuchanganya ule udongo baadhi yake na mwingine, fasara tinan laziba, ukawa ni mdongo ulioshikamana kisawasawa. Hiyo ni stage ya pili, mchanga baada Allah kuroesha ukabadilika kutoka katika mchanga ukaenda katika step ya Ya udongo. Thumma qala, kisha akasema min sulalatin min tin, yaqulu mithlu tin, inakuwa ni mfano wa udongo. Idha usira, unapofinyangwa, unaposhika ule udongo kawa utaka kuushikanisha kama unavyoshikanisha unga na maji na kupeleka peleka mpaka ushikane kisawasawa. Anasema insalla baina al-asabi, unakuwa unakupita baina ya vidole. Hapo ndipo pale Mwenyezi Mungu akatumia min sulalatin min tin, udongo ambapo unapofinyanga unakuwa unakupita katika vidole vyako. Hii ni creation namba ngapi inabadilika hiyo? Namba 3. Thumma natina, unapoendelea kufinyangwa na unapita katika vidole unaanza kutoa harufu. Fasara nati, ukawa unatoa harufu ya matope. Hama masnun bimukthihi au bituli mukthihi, kwa ule muda mrefu wa kukaa. Udongo unapokaa muda mrefu, hata tunaona katika mwendo wa maji, unapokaa ule mchanga na udongo kwa muda mrefu unaanza kutoa harufu zingine. Ndio Mwenyezi Mungu akauhutubu gani? Hama masnun. Na lau hakuna maadini hiyo katika mwili, kila mmoja angekuwa ananukia vizuri. Lakini ukitoka hapa na pale bila mafuta, ukijaribu kwa palako utasikia nini? Hama masnun. Katika umbile letu kuna hiyo madini iliyotoka kwa baba yetu, tulipitia katika hali kama hizo. Kisha anasema fakhalaka min alhama falamma jaffa, matope yalipokauka na huku inaendelea kufinyangwa, sara salsalan kalfakhar, ukawa unatoa sauti, ay lahu dawiyun kadawiyi alfakhar. Ndio Mwenyezi Mungu akauhutubia udongo min salsalin, udongo unapotoa sauti unapofinyangwa. Kwa hivyo hili ni umbile la baba yetu Adam. Ama neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ahsana kulla shay'in khalqa, kila umbile Mwenyezi Mungu ameliumba vizuri. Wa badaa khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Ina maana udongo umbile kukamilika, kisha tukatoa sasa kutokana na umbile lile la udongo vizazi ambavyo vinatokamana na maji dhaifu, min ma'in mahin. Na hii ni darasa ndani kabisa mapana sana, kwamba maji yamekujaje katika umbile la Adam mpaka kukapatikana maji mahin dhaifu. Ni pale umbile lilipokamilika na kupewa zawadi ya mke wake Hawa, nendeni mukae katika pepo ya Allah, mukule mnachotaka katika pepo ya Allah, wala takraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wanavyoni wa elimu ya kisayansi sasa wakaingia kula kwa Adam peponi, tayari vyakula kama vile vinabadilika navyo, min marhala ila marhala ukhra, vinywaji vinavyotumika vinabadilika. Maana sasa ni injini ile ishakamilika, roho iko tayari, itaka diesel ama itaka petroli, sio? Anakula baba yetu Adam, fataghayyara at-ta'am ila ad-dam, kile chakula kinachoingia katika mwili kikabadilika kikawa damu. Wataghayarat ad-dam, na damu nao ikabadilika ila nutfati almalawiyya, ila nutfati almani, min nutfatin amshajin nabtali. Vinaingia vya kutoka fadhalati vitoke na vile vizuri vipakiwe, na katika huko huko katika vyakula damu ile tunatoa mbegu nzuri zinakaa kando. Ndio hiyo sulala. Mwenyezi Mungu akasema wabadaa khalqa linsani min tin, lilianzia hapo katika udongo. Thumma jaala naslahu, kisha Allah akajalia vizazi vyake kutoka katika huo udongo, yani baba yetu Adam, min sulalatin min ma'in mahin, wanazaliwa na maji, mbegu ya baba mbegu ya mama zisafiri viende katika rahim. Hilo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo utapata ni unsur ndefu sana, unsur ambayo inahusiana na mada ya uhai na umauti, kwamba tulipoambiwa nyinyi mulikuwa ni mauti, mulikuwa maiti kitambo, wanavyoni ahlul ilmu wakaeleza kivipi tulikuwa maiti kitambo, na sisi baba yetu Adam ashapewa roho tayari, mambo yanaendelea, ni vipi yatuhusu sisi? Tulipokuwa kule ndani ya tumbo tulipitia marhala za umaiti, tulikuwa ni toami, tumekuwa ni damu, tumekuwa ni manii. Manii amekwenda katika rahim kwa muda alobainisha Mtume 40 yauman, siku 40. Manii yake akabadilika akawa ni pande la damu. Pande la damu baada ya siku 40 likabadilika likawa ni pande la nyama. Pande la nyama lilipokamilika ikawa sasa ni kuingizwa mbavu, mifupa na kila kitu. Fakasawna al'idhama lahma. Mpaka mwezi wa 4. Ilipofika mwezi wa 4 pale Jibril alipotumilizwa kuingiza roho, ndo pale uhai umefanyaje? Umeanza. Lakini bodi ilikuwa iko tayari, imekamilika, mikono na miguu, kichwa, kila kitu, sio? Lakini mwili tu uko katika kizazi cha mzazi. Mwezi wa 4 ndo roho ilipoingia, mwili umeanza sasa harakati, mtoto anapiga piga, anafanya mazoezi huku na huku, taharak. Mama sema anamsikia anatembea, namsikia huku huku, na kifika ile marhala kwamba nimechoka humu humu tu, mtaa mmoja sendi mtaa mwingine, mwezi wa 9 akatoka. Kwa hiyo tulikuwa maiti bodi tu mpaka mwezi wa 4 ndo mwili ukaanza. Allah akasema katika Qur'an, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Mulikuwa maiti kabla, fa ahyakum, Allah akawapatia uhai kuanzia mwezi wa 4. Uhai ule uka upgrade, uka upgrade, ulipofika mwezi wa 9 uhai ule hautakiwi uishi tena ndani, umepata power nyingine, toka sasa uje katika maisha ya barzakh, maisha ya duniani. Maisha ya duniani utakwenda, uhai ule una nguvu, tutakufa. Thumma yumitukum, kisha Allah atawafisha. Thumma yuhyikum, na hiyo ni wakati wa ba'th, wa kufufuliwa. Anayeamka hapo sasa hakuna tena kufa, na mauti yataletwa wakati wa hisab. Wa yudhbahu baina aljannati wan nar, yale mauti yenyewe yatachinjwa, ina maana yatafishwa yale mauti, kuwa hakuna tena kiumbe hiki kinaosababisha uhai na kifo. Wa yudhbahu baina aljanna wan nar wa yuqalu alkhulud alkhulud li ahli aljanna, alkhulud alkhulud li ahli an-nar. Tutakuja hapo katika maelezo yake. Kwa utapata katika umbile hili letu la mwanadamu kutoka kwa baba yetu mpaka sisi, Allah anasema baadaye, thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Sawahu fi batnihi, katika kizazi cha mama mwezi wa 4 roho ikapulizwa. Wajaala lakumus samaa, akawapatia masikilizi, masikio, wal absara, na macho ili muweze kuona, wal afida, na nyoyo. Qalilan ma tashkurun, wachache wanaomshukuru Allah. Khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkab. Tayari unanyosha viungo, lakini unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Amekutoa mahali mbali sana kutoka kwa wazee wawili, na ulipotoka mpaka kuja duniani wewe ushukuru ulichaguliwa, kwa sababu wenzako wanaotoka kwa mama na baba ni wengi, wanashindana, kila mmoja anataka kuingia katika kizazi, lakini Allah anawachagua wale wanaowataka. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Wanasema wenye elimu ya kisayansi ile mbegu zikiwa zinatoka pangine ni watu zaidi ya milioni huko, vidudu vile vinaenda, sio katika tone la maji la baba au mama, lakini anaoingia ile mbegu inaoingia ya mmoja tu, na pangine washindane wawili waingie mechi draw, wazaliwe mapacha. Sasa Mwenyezi Mungu amewachagua wale wengine, baadaye inakuwa ni fadhalat, maji ya kutoka kama mikojo kama kawaida, basi dauri yenu ishakwisha, intaha, mauti yashaufikia. Kwa hiyo umechaguliwa wewe kuja. Ndio Mwenyezi Mungu akasema mwisho, qalilan ma tashkurun. Tumekuumba umbile zuri, tumekupatia masikio usikie, macho uone, Moyo, lakini ni wachache wenye kushukuru. Hili ni umbile la baba yetu Adam. Ukija katika aya nyingine ambazo zatilia nguvu umbile letu ni neno la Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Maji kama yale ambaye baba yetu yaliyobadilika kutoka kwa chakula na matunda alikuwa akila kisawasawa na mke uko naye mama yetu Hawa, maji kama yale yakawa ni yenye kutulia katika kizazi, ndio tukaanza kupata kina Kabili na Habili. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, kutokamana na tone la manii tukawa ni kutoa pande la damu. Fa khalaqna al-alaqata mudgha, kutokamana pande la damu hilo likabadilika kwa muda likawa ni lenye kubadilika kuwa kinofu cha nyama. Fa khalaqna al-mudghata idhama, kutokamana na umbile hili la kinofu cha nyama Allah akaanza kuumba sasa mifupa. Fakasawna al-idhama lahma, mifupa sasa ikaanza kuvalishwa nyama katika muscles mbalimbali. Kisha Allah anasema thumma ansha'nahu khalqan akhar, tukalibainisha umbile lengine tofauti na lile lililoanzia. Jinofu tu la nyama la damu latembea kwa sauti moja, sio la kumwagika kama maji. Ukilipiga mfano tashbihi yake pengine kama jinofu la halwa, sio lishikana likae kwa muda siku 40 liwe ni nofu la nyama. Mwanadamu wewe unatoka mbali, kisha unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimalizia aya anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ametukuka, hakuna mzuri zaidi kumliko Allah katika kuumba. Kwa hivyo hao wanatuambia marobot avalishwa mpira kama sura ya mwanadamu na azungumze na yeye, kumbe maneno yasharekodiwa, welcome, karibu. Wewe unamuuliza akasema je, nikusaidie nini? Ah, unaona anajibu. Na ukiuliza tayari kuna jamaa kwa kompyuta naye ndo ajibu. Sauti atoa ni yeye robo, anakudanganya. Sauti unaongea na yeye, yeye yuko mmoja huko customer care anajibu. Unauliza maka tusema basi maajabu, kiumbe huu unamjibu, unamuuliza kweli, je, unaweza kunisaidia mimi? Amba kama msaada gani? Nataka kupanga chumba hapa. Kamba yes, chumba kiko. Ah, Robocop anaongea kweli. Ndio hiyo sasa. Sihiri za ndani kwa ndani hizo. Jamaa huko romo fulani huko ndo ana control. Hawezi kuumba. Allah anasema yeye pekee bana. Fatabarakallahu ahsanul khaliq. Umbile zuri. Na hii ahsanul khaliqina, ikiwa tunabainisha umbile zuri hapa la mwanadamu, tunakanusha ile history ambayo tunaisoma mashule zamani kwamba hapo zama za kale tulikuwa babuni, hapo zama za kale tumekuwa mamanki huko, tukabadilika, tukachoka kutembea kwa miguu minne hivyo tukaanza kusimama simama. Baada ya muda hata mkia ukakatika. Ah, sasa mwanadamu anatoka huko? Hakutoka mwanadamu huko. Wanyama walikuwa mbali na wanadamu kando. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Wanadamu walipokosea na kufanya mabaya ndo waliambiwa kunu qiradatan khasiin, wakaangamizwa wakawa manyani. Tukutoka katika manyani. Yule mmoja alimwambia mke wake, ikiwa hutokuwa mzuri kama mwezi tarehe 14 fa anti taliqa, wewe nimekutaliki, si mke wangu. Labda basi talaka shapita, mimi tashinda mwezi tarehe 14. Mwezi tarehe 14 unang'ara kila mahali, kila mtu anaona. Ah, mimi niweke hapa kiwanja chetu hapa cha mtaani, sionekani kwa uzuri wangu. Kwa hiyo talaka shapita. Mume akajuta akasema, ah, balaa gani? Ni kweli bwana, huyu bwana hawezi kuwa kama mwezi. Talaka shapita. Ikapelekwa ile kadhia kwa wanavioni. Wanavioni kila kitu afuata wanasema kweli mwanadamu hawezi kuwa mzuri kama mwezi. Sasa mwanamke, mwezi ni mzuri tarehe 14, jamaa mnavyojua, hata taa yako barabarani ya gari ikiwa imezimwa unasafiri tu hapa na Mombasa, kuna ng'ara. Kila mwanachuoni anatoa fatwa hivyo, anasema hapana. Katika ile jalsa ya ulama kulikuwa kuna mwanafunzi wa Abi Hanifa yuko pale. Mbona unasikiza wazee na wewe umesoma kidogo, hebu toa ushauri wako.
Asema mkini ruhusu na mimi nitatoa fatwa. Tumekuruhusu. Akasoma, mimi nitasoma hizi sura: watini wazaitun waturi sinina wa hadha albalad laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana lililokamilika. Wala usiseme ule kiwete hakukamilika, amekamilika kwa umbile yake na anafanya mambo ambayo hawezi kufanya. Kuna mwingine na huo mguu wake mmoja ndio anapika, ndio kila kitu. Ameumbiwa kwa uzuri wake na kila mmoja ni mzuri. Akamwambia kwa mujibu wa aya hii mwanadamu ni mzuri sana. Ndio akaambiwa mwanadamu ni mbora na ni mzuri kuliko kiumbe chochote katika ulimwengu. Japokuwa sisi wenyewe tunajiona ni duni, huona viumbe vingine ni vizuri, lakini mwanadamu umbile lake zuri sana. Kwa hivyo hatukutoka katika babuni bana, tutoka katika wanadamu, tunatoka kwa baba yetu Adam. Na aya inasema baada ya udongo kukamilika, kutoka kwa udongo ndo kukaanza vizazi vyenye kuzalika kwa baba, mimma mahin. Mbona Allah hakueleza ndani ya Qur'ani tulitoka kwa hayawani kisha tukabadilika pole pole? Walipoasi watu wakafutwa sura zao, wakapewa sura za manyani kama alivyotueleza Allah katika Qur'an. Kwa hivyo hili ni umbile la baba yetu Adam alayhi salam na umbile letu mahali ambapo tumepitia mpaka kukamilika. Sasa tuje katika mada yetu, kusudio la huyu kiumbe sasa mwanadamu kuja hapa duniani, kusudio lake ni lipi? Ndio tukasema maudhui yetu ni maqasidu makhluqatillah, makusudio ya umbile viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatueleza katika suratu Dhariyat aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala mwanadamu isipokuwa ni kwa lengo la ibada, kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ibadatu ismun yastaghriqu jami'a ma yuhibbuhu Allah. Neno ibada ni jina ambalo linabeba kila neno ambalo lamridhisha Allah, kila vitendo ambavyo vinamridhisha Allah vya dhahiri au vitendo vya siri. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukomea katika neno wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba jini na mwanadamu kwa lengo la kumwabudu yeye, bali akabainisha kwa mitume mbalimbali ambayo amewatuma waende wakawaelimishe namna ya kuabudu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratu An-Nahl aya 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna, hakika tuliwatuma kwa umma mbalimbali rasula, kila umma ulipelekewa mjumbe waende watangaze nini? Ani'budu Allaha, wamwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajiepushe na mambo ya kishetani. Hii ni aya moja imewachanganya mitume wote. Kisha Allah akataja aya mbalimbali za manabii mbalimbali la kuthibitisha hili lengo la sisi kuja hapa duniani na kuumba kwetu ni ibada. Pale Nuh alayhi salam alipoambia watu wake katika suratul A'raf aya 59 hadi 62, Allah anasema laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Laqad arsalna nuhan, hakika tulimtuma Nuh alayhi salam ila qaumihi, kwa watu wake. Faqala ya qaum, akamwambia enyi watu, wabudu Allaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayru, hamuna mola mwingine anastahiki kuabudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Alipoambia hivyo watu wake wakawa hawasikii la mwadhini wala mteka maji msikitini. Wakamwambiaje? Qala almala'u min qaumihi, wale watu Wakaumu wake wakamwambia, inna lanaraka fi dhalalin mubin, twakuona wewe sasa uko katika upotevu uliokuwa wazi, unatuambia tumwabudu Mwenyezi Mungu, hatuna mola mwingine na sisi tuna miungu wetu tunaabudu. Akawajibu Nuhu alayhi salam kama anavyotueleza Allah, qala ya qaumi laysa bi dhalala, sina upotevu, walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi, kazi yangu ni kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ansahu lakum, na mimi ni kuwanasihi, kueleza ile kuelekeza njia iliyo sawa, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Kwa hivyo hii ni aya zingine inathibitisha hatukuja kwa lingine isipokuwa ni kutekeleza ibada, na ibada kama tulivyosema ni lolote au ni jambo lolote ambalo lamridhisha Allah. Ukifanya Allah uko radhi na wewe, sawa hayo unayafanya iwe ni vitendo af'al vya dhahiri, swala, za siri kama mambo ambayo yanahusiana na moyo, ibada za ndani, a'malul qalbiyya, au ni maneno ya udhahiri ambayo unatamka, tilawatul Quran, dua, hizo ni ibada, au ni maneno ya siri, moyo ndo unatamka, midomo inaonekana tu inataharaka, lakini watu hawajui wanasema nini. Ni maneno ya siri yanayopita katika moyo. Madamu yatakuwa yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa unatekeleza hili la kusudiwa wewe kuumbwa. Hukuumbwa lingine hapa kuja kucheza katika ulimwengu kama huu. Mtazame Hud alayhi salam, na yeye anawaambia watu wake, wa ila adin akhahum Huda qala ya qaum ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Wote wanaimba hilo, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawaambia afala tattaqun. Ukija kwa Saleh alayhi salam, anawaambia watu wake, nao ni qaumu Thamud, wa ila Thamud akhahum Saliha, anawaambia vile vile qala ya qaum, enyi watu, ubudu llaha, mwabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu. Tazama, mitume wote wana risala moja, wanafikisha ibara muhimu ya aqida ya tauhid, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Ma lakum min ilahin ghairu, tumepata kwa Nuhu alayhi salam, tumepata kwa Hud, ma lakum min ilahin ghairu, tumepata kwa Mtume Saleh alayhi salam, ma lakum min ilahin ghairu. Na maneno yao yote yakaribiana, qala ya qaum ubudullah, qala ya qaum ubudullah. Ukija kwa Shuaibi vile vile Allah anatukumbusha katika suratul A'raf, wa ila Madyana akhahum Shuaiba. Huko Madyan Shuaib na yeye alitumwa atangaze nini? Qala ya qaum ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu kad jaatkum bayyinatun min rabbikum faawfu lkaila walmizana wala tabkhasu nnasa ashyaa. Kila mmoja alikuwa na maovu yao anayafanya, wengine kuabudu masanamu, hawa walikuwa wakizipunja zile mizani wanapopimia watu, wanatia hasara katika haki ya mtu ili abakishe bakishe auze mzigo kwa mara nyingine. Kwa hivyo akaanza kuwatibu na magonjwa yale yaliyokuwako wakati wa Nabii Allah Shuaib. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, umekuja uongofu na ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Faawful kaila, kipimo mukifanye kisawasawa, mukitekeleze kisawasawa, na mizani mupime vizuri. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala musiwe ni wenye kuzipunja zile haki za wenzenu mkapunguza. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Ni mitume Musa, mitume Isa, ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika aya zote utapata ni neno hilo, malakum min ilahin ghairu. Ndio wanavyona aqida wanasema da'watul anbiya, da'wa ya mitume wote ilikuwa ni da'watun ila tauhidillah. Wote wanalingania watu wampokeshe nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubainisha sampuli za ibada mbalimbali, swala, somo na zinginezo. Ni kiumbe cha kwanza hiki tumekianza mwanadamu, na kusudio lake baada ya kufahamu umbile lake ni ibada, na kama tulivyoshiria katika khutba, kwa kuwa hii ibada mwanadamu haitekelezi kwa haki yake kisawasawa, haifanyi ile ibada yake ikawa mzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia viumbe viwili vingine. Nikasema nitachagua viumbe ambavyo vina alaka na mwanadamu. Viumbe viwili vingine ambavyo vina uhusiano na mwanadamu ni umauti na uhai. Hivi pia ni viumbe vimeumbwa na Allah, kama mbingu, kama ardhi, kama mnyama, kama kiumbe chengine. Umauti pia ni kiumbe. Ndio tukasema katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu wamegawanywa makundi mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, mauti yataletwa pale baina ya makundi haya mawili, baina jannati wan nar, bi surati al-kibsh, kwa sura ya kondoo. Wayudhbahu, mauti yatachinjwa. Ndo anadi mwenye kunadi, alkhulud alkhulud li ahli janna walkhulud alkhulud li ahli, milele milele kwenye kuingia peponi, milele milele wenye kuingia motoni. Safari zianze. Mauti ni kiumbe ameumbwa, na Suratul Mulki inatoa ushahidi, tabarakalladhi biyadihi almulk, ametukuka Allah, katika mikono yake ndio kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta, Mola ambaye ameumba umauti. Yameumba kuumbwa ni kiumbo na hatukioni, na kingejulikana pengine watu wangesema tuangalie hayo mpango sasa wa kubambanya wanadamu, nao wanaunda betri zao hizo. Khalaqal mauta wal hayata, na uhai pia umeumbwa. Umauti ni uhai, ndio mwili unataharaka, roho imeingia. Umauti wanavyoona tuambia ni inidamul hayati ba'da wujudiha wa inidamul hayati ba'da qabla wujudiha wa inidamul hayati ba'da wujudiha. Mauti ni maana kuwa ni uhai ulikosekana, uhai ulikuwa haupo kabla ya kupatikana uhai, kisha na uhai upatikane baada, kisha uhai wenye kutoweka, wenye kukoseka baada ya kupatikana kwake. Definition kidogo mzito, isikizeni vizuri. Inidamu alhayati qabla wujudiha, maisha uhai hakuna kabla hajapatikana. Ndio tukasema ni ile aya, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, ilikuwa hakuna uhai. Kwanza tulianza na umauti, kwanza tulianza na umauti. Hata baba yetu Adam mpaka umbile kukabilika mauti, kisha Allah akapuliza roho, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ilikuwa ni umbile tu la udongo. Mauti ilianza fast, sawa. Kisha wanidamu alhayat, maisha yakosekane tena baada ya maisha kupatikana. Haya, roho imeingia, mwili atembea, mtu ameishi miaka 40, miaka 80, kisha uhai ule ukosekane tena. Yani mauti mara ngapi hiyo? Mara mbili. Na Allah ashathibitisha katika Qur'an waliposema, vipi ya Rabbi, amatna thnataini wa hayatana thnataini, tumepata mauti mara ngapi? Mara mbili, na uhai mara mbili. Ndio huo mauti ya kwanza ni kabla sisi kuja, kisha tupate uhai, kisha tufe tena twende makaburini, kisha uhai wa kufufuliwa kwenda kwa nani sasa? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio maana mauti. Kwa hivyo umauti ni kiumbe kimeumbwa na uhai imeumbwa. Makusudio yake, maana tunasema maqasidul makhluqat, makusudio ya viumbe. Mauti yameumbwa kwa makusudio gani? Na uhai umeumbwa kwa makusudio gani? Tumeshiria leo katika khutba yetu. Nani atanijibu mmoja darasani jamani? Darasani si khutba, hatuwezi kuchangia pamoja, sio? Lakini katika darasa tunaweza kuchangia. Rafiki yangu hapa namuona kila wakati. Makusudio ya mauti kuumbwa ni nini? Ni kwa wanadamu watakuwa wamekaa sana. Sasa Mwenyezi Mungu atakuwaleta wengine, wengine watoke, wapunguze hesabu ulimwenguni. Ndio maana mauti yaje? Ile bidhaa imekaa sana stock huko imeharibika, mara unaanza kutoa free.
Hakuna kuuza, sio? Kwa hiyo watoke watoke waende makaburini. Na Qur'an tunaisoma maqasidul makhluqat, makusudi ya viumbe. Haya, amesahau kijana, na uko tayari hapo eh? Mashallah, barakallahu fik. Mauti yameumbwa na uhai umeumbwa, lengo kumbe ndio hilo, maqasidu makhluqatillah, kusudio la mauti na uhai. Allah anasema liyabluwakum, ili tuwape mtihani, tuwajaribu, ayyukum ahsanu amala, nani katika nyinyi atafanya amali yake iwe nzuri. Ndipo pale wazee wakizungumza katika janaza wanasema yatosheleza kuwa mauti ni mawaidha, hatutaki mawaidha zaidi ya haya. Na watu huwa watulivu kwamba kumbe ni kweli watu wanaondoka. Na wakifika pale katika kabr wakati wa kuzika, ela yule ambaye dunia imemtweka aanze kupiga stori na wenzake. Lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika kuzika, sahaba anasema ilikuwa unashindwa kumjua nani aliyefiliwa, unashindwa kumjua. Wote watulivu, wako katika huzun na wanaona ni hakika hii safari ipo. Almautu haq, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wanakuwa na utulivu. Kisha na Mtume akawa mtulivu, akawaambia maneno mazito akiwa amekaa katika ukingo wa kabr, hadithi mbalimbali ambazo zinaeleza. Mtume akatuambia istaghfiru li akhikum, mtakeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, muombeeni awe na kaulu thabit, fa innahu alana yusal, sasa hivi anaanza kuulizwa. Ndio maswahaba wakazoea kwamba si rahisi pale mahali huyu kumsaidia na hatumuoni yanayojiri chini kwa chini huko, ni haya anayosema Mtume. Tukithirisha istighfari, tumwombee istighfari, tumwombee kaulu thabit, tukithirishe dua pale, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz an sayyiati, Allahumma ij'al qabrahu rawdatun min riyadil janna. Hiko ndo chakula cha roho cha wale maiti, ndo akawa watulivu. Lakini mimi na wewe subhanallah, kama ndo tumekutana pale, ndio holi ilikuwa hatujaonana siku nyingi, ndo twapatiliza kuzungumza pale sana, tukaanza kufungua milango, ndo kutoke mawaidha makaburini sasa, kwa sababu watu waongea sana, au wengine wakapata sababu tumswalie Mtume ili mdomo wako waache kusema, tukaeleta yale ambayo sokuwa tuliosababisha na sisi wenyewe. Akitoka mmoja wetu kama kiongozi akiwaambia istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita, anafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya jamaa, tusizungumzeni, tumwombeni dua ndugu yetu, hapa si mahali pa kuzungumza. Itakuwa unatoa dawa kukanya lile la munkar ambalo linaendelea. Lakini ulimwengu umetubeba. Lakini Allah anasema nimeumba umauti na uhai liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awajaribu ni nani katika nyinyi atakuwa ni mwenye kutenda amali njema. Kwa mauti, ndugu zangu katika iman, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mulk, yameumbwa kwa lengo mwanadamu anapojua kuwa mimi wakati wote ninapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima niwe na akiba yangu ya kunisaidia ambayo ni amali njema, na wakati wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukabidhi uhai wangu, lazima nijirekebishe. Na utaona hata sisi siku ile moja pangine kidogo mtu uko mzuri mzuri, akitoka maziarani amemzika mtu wake, kidogo utamwona kwa katika mizani ya uadilifu, lakini siku ya tatu, siku ya nne ashasahau, asharudi vile vile. Maana hata yule mwenye kutafuna tafuna amechoka siku ile anasema, ah, ndugu yangu nilivyokuwa naye jana tu mchana tu jioni ashaondoka.
Hata hazipandi leo, hata nikatafuna vipi, uko kwa Mungu siku ile na yeye. Lakini siku ya tatu yo ndio kwa kusahau kwetu lengo la ibada hili tulopewa, Mwenyezi Mungu akasema ngoja niwaumbie za hatari. Na Mtume akatuambia udhkuru hadimal ladhat, kumbukeni kila wakati hiki kitakachovunja ladha ya maisha, yani mauti. Tuyakumbuke mauti, na kila ukiyakumbuka basi utakuwa kidogo unarudi katika ile ibada mzuri, ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo makasidi ya mauti, ya kuumbwa mauti, makasidi ya kuumbwa uhai ni kama alivyosema kijana wetu Mwenyezi Mungu ameitaja Qur'ani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na umauti na uhai tumepata hapa ina uhusiano na kiumbe gani? Mwanadamu mwenyewe. Hivi ni viumbe vitatu. Nitamalizia ikhwatal iman na kiumbe cha mwisho ambacho vile vile ina alaka na mwanadamu, ili baadaye tuweze kutoa nafasi ya asila kama kuna asila, ni wanyama. Wanyama Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, na vile vile makusudio yao makubwa ni kwa wanadamu. Adam alipoingizwa peponi kula chochote isipokuwa huu mti, alipata zile riziki aliyopangiwa, vile umbwa, matunda mbalimbali, miti mbalimbali, ni kwa makusudio yeye apate kula, apate damu, apate kuzaa vizazi na afya. Na wanyama vile vile ameumbiwa mwanadamu katika makasidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Nahl anasema wal an'ama khalaqaha lakum. Wal an'ama, wanyama. An'ama hapa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, wanyama mbalimbali. Khalaqaha lakum, Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ajili yenu nyinyi. Kisha kabainisha tuna faida gani katika hawa wanyama tunapata ikiwa wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Allah anasema fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Wanavyona anasema tunapata kutoka kwa wanyama aswafiha, ile sufi tunatoka kutoka kwa wanyama, au bariha, manyoa, ash'ariha, nywele zake. Na hizi tunapozipata tunatengeza nini? Tunatengeza nguo. Ndio Allah akasema hiyo ni dif, ni mavazi ambayo yanatukinga na baridi. Wale maguo ya baridi mnajua yanatengenezwa na ngozi ya mnyama gani, sio? Kipiga hapo jaketi lake basi, yengine yatoka katika wabr, manyoa ya wanyama. Na pengine tutauliza ngozi za wanyama tunajua ni najis. Fiqh imetufundisha inatohirika vipi ngozi ya mnyama? Kwa kupaka rangi. Zinatengezwa zile, kapakwa rangi, zikabadilishwa katika mashini, zikatengezwa, tunavaa. Kwa hivyo tunafaidika. Na faida nyingine nasema manafe, kuna manufaa makubwa. Hata huko nyuma kabla ya teknolojia za sasa, vyombo vya sasa vya kulima na nini, tulikuwa tukitumia wanyama, sio? Na baadhi ya leo paka watu wanatumia wale wanyama, manafe mbalimbali. Na vile vile mbali na manufaa hayo, na imetupitia siku mbili hizi, wamina taakulun, chinja mbuzi wako kakula, kondoo wako, ng'ombe wako, ngamia wako. Kwa hivyo wameumbiwa nani hawa wanyama? Wanadamu. Kwa hikma gani? Tupate kula, sio manufaa. Kula tunafaidika na nini? Na nguvu za kufanya twaa na kufanya ibada. Ndio kana Mwenyezi Mungu amemwekea viumbe vingine makusudio yamfikishe huyu mwanadamu katika ule utulivu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na nguvu zako utamwabudu Allah vizuri. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if. Kula vizuri, imeingia vyakula vizuri vyenye afya, lakini katika kula kwako usijisahau ukashiba sana ukaleta shari, ukasema badala ya kuninufaisha katika ibada sasa naleta hasara, kwa sababu shibe hata nyingine ina madhara. Mtume anasema ikiwa hakuna budi lazima tule, basi fathuluthun litaami, Thuluth, wa thuluthu li sharabe wa thuluthu li nafasi, uweze kupumua kidogo. Lakini ukijaza nafasi ya maji chakula, nafasi ya pumzi pia chakula, basi kuamshwa hapo anasema do jamaa, nusu mbuzi imeenda naye. Sasa hakuna tena ibada ya Mwenyezi Mungu nisamehe, astaghfirullah, mikono weke nyuma huko sasa mpaka tupo lipungue. Na halipunguki ikiwa pengine kupata haja za haraka, hakuna ibada siku hiyo. Ni ule kwa kiasi. Kwa sababu Mtume anasema ni kiasi cha luqaimati, vitongwe vidogo vidogo, sio hapa. Ikiwa hakuna budi tupate nguvu, mgongo usimame vizuri, Mtume akatufundisha. Kwa hiyo utapata kiumbe kama hiki, ama viumbe kama hawa wanyama, makusudio yake ni mwanadamu. Viumbe vingine kuna nyota zingine zatusaidia katika usafiri wa binajmi hum yahtadun, zingine ni zinatun alkawakib, zimewekwa kupamba ulimwengu. Vile vile qamar, usiku mchana ni viumbe Allah ameviumba. Anasema famahauna ayatan layl waja'alna ayatan nahar mubsira lita'lamu adada sinina wal hisab, tujue idadi ya miaka na hisabu. Viumbe mbalimbali ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba, lakini vikubwa hivi ambavyo vina uhusiano na sisi wanadamu, wanyama, umauti, uhai, zote zimekwenda katika kumsukuma mwanadamu asimame imara katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakomea hapa ndugu zangu katika imani. Ikiwa kuna suala ambalo ina uhusiano na darasa letu tuweze kuuliza, na ikiwa kutakuwa hakuna tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutane kwa mara nyingine. Kuna suala ambalo linahusiana na haya tuliyozungumza? Naam. Hakuna swala, alhamdulillah. Naam.
Kuna kitu umegusia kwenye mazishi.
Naam. Naam.
Sasa hii watu baada ya kuzika, wenye kuzikwa, jamaa toa kalima
Naam. Naam. Naam.
na mafundisho ni tunyamaze pale. Hao wenzetu wanaleta hili na sisi tuleta hili, vipi hapa?
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa da'wa katika ziara kwa hii lugha ambayo nimeisema. Alikaa katika ukingo wa kaburi akawaambia nini? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit. Sasa ikiwa ndo akasema kuna amiri pale au mtu yote amejitolea, ameona kuna hiyo hali sasa, watu wanaropokwa, wanazungumza story, ule mwingine kule, vikundi vya siasa, asimame na hili. Ayuha nas, hapa Mtume alikuwa akituhusia jambo hili. Akisemaje Mtume? Istaghfiru li akhikum, mwombeeni msamaha ndugu yenu, mwombeeni kauli thabit. Haya ni maisha mazito hivi na vile, afaa kuwakumbusha. Fadhakkir in nafaati dhikra, isichukuliwe ndio sasa ni sunna hiyo kwamba lazima tufanye hivyo. Tunapoona kuna la munkar lazima turekebishane, lakini muhimu ukiwa katika ziara pale, kila mmoja akiwa amenyamaza, elekee kibla, amwombee dua maiti kwa muda ambao atajaliwa kukaa. Wala hujaambiwa ukae kwa muda fulani, khiari yako, kaa usiku mzima ukitaka, lakini la kufanywa pale ni lipi ndugu yangu? Ni kumwombea dua maiti. Sasa kama huna dua nyingi, utakwenda nazo hizo urudi tena, uende nazo hizo urudi nazo, mpaka useme hapa nimefikia hapa, nije na siku nyingine kuombea dua nikiwa nyumbani, nikiwa msikitini. Hiyo ndio chakula dua, kwa sababu pale mahali ni pazito. Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya, ikiwa ameweza kuifanya, au ilmi yuntafa'u bihi, au waladin salih, mtoto mwema anamwombea dua. Na mtoto mwema ni wake na wa mwingine, kwa sababu imekuja katika aya rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tumkithirishe kuomba dua. Kwa hivyo hilo ndio la kufanya, ni dawa la kuondosha ule munkari ambalo unafanya, lakini sio lingine liwe ni kawaida. Msikitini kuna kalima, ziarani kuna kalima. Iwe ni masala tunapoona kuna matatizo tuweze kurekebisha kwa njia hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha. Naam mzee wangu.
Naam, siku ya leo Ijumaa ndio kusema kwamba kuna mmoja ambaye ameunguza moto
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kuna mtu hapa duniani wakati huu.
Naam. Naam.
Sasa hapo
Ukatatizika ni nani?
yes, nikatizika.
Maana sikumtaja jina. Tunao waliofariki si mbali sisi katika viumbe vya dunia ambao wanafanya kheri nyingi na mazuri sana, ndio nilikuwa nakusudia. Na baadhi ya Waislamu wakasifu amali zake njema, wakasema huyu ni mtu wa peponi.
Naam,
Na wakati sisi twamjua kwamba yeye ibada yake ilikuwa ni ibada ya kuabudu ng'ombe au mnyama. Ushamuelewa?
namuelewa.
Na
Ni
sasa umemwelewa. Sawa?
sawa,
Sasa alifanya mazuri, akufanya mazuri.
mengi aliyofanya
Sasa sisi baada ya kumwachia Mwenyezi Mungu akapambana naye huko na Jahannam, tulimwanzia sisi. Na hii mila yao, sio?
mila yao.
Mila yao wanafanya vile.
Naam, sasa nakuja hivi na Muislamu muumini akaja, yani tuseme katika mauti yake ikawa ni moto aungue ndani ya nyumba.
Aha. Naam. Mu'min. Naam. Ndio.
Je, kuna adhabu yake?
Hiyo ni tofauti. Ikiwa ni Muislamu, mashallah, swala zuri. Alifahamu hiyo moto kuteketea mapema pangine. Huyo ina maana alikufa, tulisema alikufa hakukubali ile imani, hakukubali Uislamu, akafariki katika ile hali ya dini yake. Kisha na mwishowe mila yao ni kuchoma, ile maiti yao huchoma. Sawa? Muislamu mu'min akifikiwa na msiba kama huo, pengine amechomeka akiwa katika nyumba yake, tunatarajia kifo kile ni kizuri, kwa sababu katika vifo ambavyo ni vizito ni hali kama hiyo. Ima pengine katika gharqa baharini huko, maji yamekushinda, au katika hiyo hali unaungua, unaona wewe mwenyewe polepole kutoka na yumba yumba, unaweza kupiga makelele kuomba usaidizi mpaka huwezi tena kuongea, uridhike. Sasa ndio tukaambiwa tuombe vifo hafifu, sahali, kwa sababu kuna vingine vizito. Lakini ikiwa ni hali ya muumini ya kisawasawa, basi tutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazuri, twamtarajia shahidi kama walivyosema baadhi ya ahli ilm.
Naam, vile vile nilishuhudia kifo kingine nikiwa Sudani.
Naam. Naam. Naam.
Ilikuwa ni mwanamke ni Msomali, ana mali nyingi sana, ana magari na maduka, katika hapo maduka ana bidhaa mbalimbali ambazo zingine zinatengenezwa hapo hapo.
Naam. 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 Ndiyo.
Sasa ikaja ikaingia moto ile duka.
Ndiyo.
Ilipoingia moto, yeye akasema nataka aende na mali yake.
Naam. Naam.
Tukajaribu namna ya kuizuia, lakini haikuwezekana, mpaka mwisho akaja akapindua, mara moja akajiingiza kwenye moto.
Ndiyo. Yeye mwenyewe.
Naam.
Sasa hii ni kifo sampuli nyingine. Sasa hilo Mwenyezi Mungu ametukataza sisi, wala tulku biaidikum ila tahluka, msijangamize nyinyi wenyewe. Sasa nyinyi itakuwaje mlishindwa nguvu mwanamke mmoja kwa watu wengi mkamwacha ingie motoni? Alifanyaje? Aliwashikia bunduki? Ha?
Sasa yule akishikwa
Lazima mumdhibiti, sababu yule asha panic, mali yake, mali mengi, anaona watu akili zinabadilika, anaona ashafilisika yeye, ile imani yake ni dhaifu, hana subra. Sasa mlikuwa muuchangie, lakini qaddara Allahu,
kwamba yeye hawezi kupata mali kama hiyo.
ndio hapo tunasema qaddara Allahu, Mwenyezi Mungu amepanga, imekuwa, lakini si kifo kizuri, kwa sababu huyo ameenda kujiua, na mwenye kujiua ni mtu wa motoni, mwenye kujiua ni mtu wa motoni. Lakini umetoa picha mzuri ambayo tunapata mafunzo. Hali kama hiyo lazima sisi wenye kuona hiyo mandhari tuwe imara sana, kwa sababu akili ishabadilika ya yule mtu. Ni sisi tuangalie njia ya kumsaidia na kumuhami kisawasawa. Tuko sawa hapo, sio? Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.